Mange Kimambi ameendelea kumkalia kooni Diamond Platnumz kuhusiana na ishu ya mtoto wake DYLAN ambaye amezaa na Hamisa Mobetto na swala la kupima DNA. Masaa kadhaa yaliyopita nadhani utakuwa umesikia story ambayo Sky aliiweka hapa ikihusisha kile ambacho Mange Kimambi amekiandika sehemu ya kwanza. So huu ni mwendelezo sehemu ya pili ambapo hapa Mange Kimambi ameweka interview ile ambayo Diamond alifanya na Wasafi miezi kadhaa iliyopita na akaulizwa kuhusiana na issue ya mtoto wake DYLAN. Majibu yake kama unakumbuka vizuri yalikuwa ni haya.
Mama ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini mzazi ndo anajua. Hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Kwa hiyo nimekaanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivi. Yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye.
So nimekusikiliza kidogo tu, nafikiri pengine utakuwa unakumbuka kile ambacho Diamond Platnumz alikiongea, na wengi ile kauli yake walitafsiri kama jamaa naye ana mashaka na uhalali wa huyu mtoto, kwa maana ya kwamba yeye ndo baba wa kweli ama baba halisi. So Mange ameweka interview hiyo kwenye page yake ya Instagram, amemtag Diamond Platnumz hapa na kuandika, hizi stories za Abunuwasi hatuzitaki, tunaishi karne ya teknolojia, mambo ya mama ndo anajua baba wa mtoto yamepitwa na wakati, mambo ya kale hayo. Sasa hivi anayemjua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana DNA ndo mwamuzi wa mwisho, sio wewe wala Hamisa. So hizi stori zako za ubunuwasi hatutaki kuzisikia tena. Eti oh, mtoto akikua ataona hizi interview, as if you care about the kid. Hivi wewe unajali huyo mtoto kiasi kwamba you care akikua ataona nini? Ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kisa tu mama yake hana time na wewe. Ame move on na amejitambua kuwa she deserve to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto sababu tu mama yake finally amejua her worth. Diamond, nikikwambia tu ukweli, mimi personally nataka hii DNA ifanyike ili tu DYLAN aweze kuishi kwa amani. Sikujali wewe au Hamisa kihivyo, ila DYLAN deserves kuishi maisha ya kutonyoshewa kidole. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huwa anapata sympathy za kijamii na Mungu humuinua kwenye maisha, ila mtoto asiyejulikana baba yake ni nani huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii, sababu anaonekana mama yake alikuwa hajatulia. Ametumia neno baya hapa, nimetumia tu kwa kurahisisha kwamba hajatulia kiasi cha kwamba hajui hata nani aliyempatia mimba. Diamond, kama una roho ya kibinadamu fanya hili, DNA na matokeo yawekwe public ili huyu mtoto aishi kwa amani. Hizi porojo zako zingine za oh nimeongea naye, oh mtoto akikua ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. We want action, sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa, then fanya DNA kaka, mbona issue ni simple. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo wewe chapa lapa na watoto wako ambao unawaona wa maana. DYLAN atalelewa na jamii iliyomzunguka, ila hii kitu unayofanya kuweka doubt kwenye jamii kuwa DYLAN ana baba mwingine zaidi yako wewe, kamwe hatutaki bila DNA ya public kufanyika. Naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomwona huyu mtu mpeni pressure ya kufanya public DNA, na matokeo yakitoka mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawa. Hakuna mtu ana time ya kumuomba child support au mwenye time na hizo private jet za msaada zinazolipiwa na Netflix. Du, sawa. So huyu ni Mange Kimambi, na baada ya kuweka hii post hapa kuna comments zaidi ya 1593. Sitazisoma hizi kwa sababu ni nyingi sana kiukweli, na wengi wanaongea yale ambayo wana feel kuyasema, au sio? Najua umeshaona kwenye story iliyopita, so hii sio story ngeni sana kwako. Niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.